Tulikuwa tuna mjadala unaohusu afya ya akili jinsi inavyohusiana na mashujaa wa Siko Seli pamoja na walezi wao. Nimejifunza kwamba afya ya akili ni muhimu kama jinsi ambavyo ilivyo afya ya mwili, kama jinsi ambavyo ilivyo afya ya viungo vingine vya mwili. Kama mashujaa wa Siko Seli tumejifunza kuipa umuhimu afya yetu ya akili, kujitunza na kufanya vitu ambavyo vinaweza kutufanya sisi tuwe tuna afya njema ya akili, kwani kukiwa na afya njema ya akili itasaidia pia hata afya yetu ya mwili pia kuwa vizuri. Kwa mfano, kumanage msongo wa mawazo, tukipata changamoto zozote zinazohusiana na sisi matatizo yetu, tutafute watu ambao wanaweza kutusaidia kama madaktari, washauri nasaha, lakini pia kuendelea kujitunza afya zetu ili tuhakikishe kwamba tuna afya njema ya akili. Ushauri wangu kwa jamii, kwanza kabisa jamii, mimi ningependa sana jamii iache unyanyapaa. Sisi watu katika jamii tuache unyanyapaa kwa watu wenye Siko Seli, tuache kusambaza maneno ya uongo kwamba watu wenye Siko Seli hawana nguvu, watu wenye Siko Seli sijui wanakufa kabla miaka 18. Hivyo ni vitu ambavyo si vya kweli, ambavyo vikiwafikia watu wengine vinazidi kutengeneza picha mbaya ya sisi watu wenye Siko Seli kwenye jamii, kumbe wakati sisi ni watu tu kama watu wengine. Ningependa kuishauri jamii iwe na upendo, iwe na kukubali watu wenye Siko Seli kama ni watu wengine, isiwatenge kwenye mambo mbalimbali, kwenye michezo, kwenye kitu chochote wanachokifanya, bali iwakubali, kwani na sisi pia tuna mchango mkubwa sana kwenye jamii, tunaweza kusaidia jamii ikue kwa namna mbalimbali.